Huwa gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV, ni EPA TV ambayo inazidi kukupasha kila muda na kila dakika. Basi bila kusahau tunapopatikana sisi ni mkoani Kigoma, wilayani Kasulu, katika kambi ya wakimbizi hapa hapa Checheni. Tunasema kwamba Checheni sasa hivi ni kiwanda cha vipaji, maana kunatoka vipaji vingi sana, bila kusahau Nyagomani sasa hivi bado yupo DSM wanatuwakilisha wa Kongo, sana sana anawakilisha Wabembe kama mfalme wao sasa hivi. Naam, katika siku ya leo EPA TV tumetoka Afrika kabisa, tumeangalia nchi za UK, tumechagua Australia, tumetafuta kipaji ambacho kinapatikana kule ambacho huku Tanzania kilifanya vizuri miaka iliyopita, sasa hivi anafanya vizuri kule alipokuwa. Na bila kusahau tena pia jana ilikuwa ni iPhone party ambayo ilifanyika Checheni, vibe lilikuwa la kutosha, na pia kulikuwa na uzinduzi wa EP yake Killman kama Killman hapo alipo. Nadhani Killman unatupata hapo ulipo, basi leo tuko na wewe mubashara kabisa. Sema mtandao sometimes unasumbua, lakini tuko na wewe bega kwa bega. Yap, bila kupoteza muda tungeanza tu kwa maswali ya mashabiki ambayo inawekwa hapa, kwamba swali la kwanza mashabiki walitaka kujua Killman ni mtu wa aina gani?
Ya Killman ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, nafanya mziki wa afro na pia na uwezo wa kufanya mziki wa aina yoyote ile. Ya naweza nikafanya mziki wa aina yoyote ile. Kama singeli naweza nikafanya, yani kiufupi mziki wowote ule ukileta kwangu mimi naufanya. Yeah, mziki wowote ule naufanya kabisa, tena vizuri kabisa pasipo na wasi. Pia mimi ni mwandishi mzuri na kitu kingine katika mziki wangu kuna kitu kingine ambacho nimekiongeza hapa ambacho ni production. Yes, sasa hivi mimi ni producer tena mwimbaji kabisa. Yaani niko full package.
Na swali la pili mashabiki walisema kwamba ni kipi ambacho upendi kufanyiwa Killman kama Killman?
Ya unajua katika kitu ambacho Killman atakaji kufanyiwa kwanza ni kumdanganya Killman. Yaani ukinidanganya mimi, yani naona kama unanizingua kabisa, unaniboa. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinanikwaza sana, yani kuna comment ambazo nilikuwa napata mtandaoni kipindi bado nafanya mziki hapo camp hapo. Kuna comment za watu, yani unakuta watu, kuna watu wana comment vizuri, eti unafanya vizuri, watu wengine wana comment, sijui hapa hujafanya chochote nini na nini, yani nakuwa kama vile hasa nakuja natizama naona kama ai, nifanyeje sasa hapa ili nikamilike. Ndio kwa sababu hadi nilivyofika hapa nilipo, nilikaa chini nikajifikiria, nikaona sawa, system ya muziki natakiwa niingie kwenye system fulani hivi na hivi. Nikafuatilia mambo, kuna vitu nilisomea nini. Hadi sasa hivi niko hapa, niko producer kama nilivyosema awali. Niko producer sasa hivi naelewa muziki, yani kwa sasa hivi ya comment hazikosagi, comment mbaya hazikosagi, ila na imani comment nzuri zitakuja nyingi sana tu. Ya especially kwa hii EP yangu ambayo nimeitoa siku hizi, na imani nitapata comment nzuri tu, kwa maana na imani na kitu ambacho nimekifanya, nimefanya kitu kizuri na imani nacho kabisa mimi mwenyewe, yani na imani nimefanya kitu kizuri. Sema tu ya binadamu comment mbaya haziwezi kukosa. Ya kawaida, lakini ya sitakagi, yani sitakaji kudanganywa kabisa. Kudanganywa ndio sitakaji kabisa. Kwa mfano nifanye kazi, ninafanya kazi na mtu, kwa mfano ni director, tumeshapatana vitu, tunafanya vitu hivi na hivi hivi na hivi. Sasa anaanza kunidanganya sijui hivi sijui hivi, yani namuona kama hayupo serious. Naanza kumuona hayupo serious kwa mambo yake ambayo anayafanya. Yani naona kama huyu mtu hayupo serious na kazi yake ambayo anaifanya. Hata maproducer na wenyewe, kuna maproducer wengi walikuwa wanatudanganya sana. Yani walikuwa yani kitu kile, yani wanazingua, yani unakuta wanazingua kabisa. Unakuta wanazingua. Na sometimes kitu kingine hakika, yani kitu kingine ni kufuatana na quality ya vitu ambavyo maproducer au madirector wanatufanyiaga. Yaani unakuta wewe una imani na kitu chako ambacho umefanya, umesha invest, umeshafanya investment yako, unategemea uhakika wa quality upo kabisa, ila kitu kija kutoka hivi, ukija kukitizama unakuja kukuta quality inaboa. So hicho ni kitu kingine ambacho sitakaji kabisa. Yani naona kama vile watu, yani Madirector maproducer kama vile wanazingua namna fulani hivi.
Kipindi upo Checheni Tanzania tuliona karibu na Wizgenge pale ambapo ya mlifanya ngoma ya A2 yani Ade Oye, mlifanya vizuri na ilienda, lakini pale Wizgenge alipokwenda jela tuliona ukimya wewe na Wizgenge, sijui mpaka sasa hivi ukaribu wenu upoje?
Ya tulikuwa tuko pamoja, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, ila kwenye hizi kazi zetu ambazo tunazifanyaga, hizi kazi za muziki, uwaga kuna mikataba na uwaga kuna vitu, yani utakuta huyu mtu yupo hivi, huyu mtu yupo hivi. So tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tulifanyaga kazi, sio kazi moja tu au sio kazi mbili, tulifanya kazi zaidi, yani tulifanya kazi nyingi sana tu pamoja. Tuliwahi kufanya kazi nyingi na pia tuliwahi kukaa kwenye kundi moja ambayo ilikuwa inaitwa Soko Music. Kwenye kundi tulikuwa tupo mimi, Kevin Boy, Wizgenge. Yeah, tulifanya kazi kabisa pamoja sana tu. Yaani tulifanya kazi. Yeah, kwenye swala la ukaribu, sisi tuna ukaribu kabisa. Tunaishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani, sema tu kuna tofauti. Maana yeye yupo huko, mimi nipo huku. Na msioni tu labda kuna mambo ambayo tunapishana nini na nini. Hamna tatizo lolote lile kabisa. Hamna tatizo. Na labda mnaona tupo kimya kikazi, hatujaachia kazi yoyote mimi na yeye. Kazi zipo, kazi zipo. Sema si unajua Wizgenge alipataga tatizo lile, tatizo lake lile, so ndio kwa maana kazi bado hazijawa nani, hazijawa out. Ila hivi soon tu mambo yatakuwa fresh. So kaeni mkao wa kula.
Na pia kwenye iPhone party hiyo tuliona walifanya uzinduzi wa albamu yako. Kwenye hilo swala sijui unatuambiaje kwa nini iPhone party ilifanyika B2 na isifanyiki Ade kwenye kijiji chenu ambao ulikuwa unakaa kipindi hicho upo huku Tanzania?
Watu ambao wamehost iPhone party ndio watu ambao wamechagua location ambapo iPhone party itafanyika. Na kama amechagua BD hapo ambapo amechagua ndio hapo hapo hivyo. Nia na mazumuni ya iPhone party ilikuwa ni kwa ajili ya kuzindua EP yangu. Ya, ilikuwa ni kwa ajili ya kuzindua EP yangu. Na kuhusu location hapo, kuhusu location kwamba iPhone party, kwa nini iPhone party imewekewa BD na sio AD? Ya, sio kwamba haingefaa kukaa AD au sio kwamba ingefaa kukaa BD au sio kwamba ingefaa kukaa sehemu yoyote ile. Sema
Ulikuwa na changamoto gani wakati unatengeneza EP yako?
ya, hapo kwenye changamoto zilikuwepo, ya sitoficha kabisa, changamoto zilikuwepo. Changamoto la kwanza ilikuwa ni kwamba nifanye kipi ili nikija nikiachia hicho kitu ambacho nitakifanya, yani mapokezi ambayo yatakuwepo wakati nikija kuachia hiyo kazi yangu nikifanya. Na changamoto nyingine ilikuwa yani nilikuwa nishaandaa vitu afu naanza kuangalia hivi kwenye huu wimbo nani atafiti hapa ili nani nitafanya naye hapa ili afiti kabisa, yani nyimbo ikae vizuri kabisa. So nilicheki wasanii, kuna wasanii niliwacheki kwenye inbox zao, niwatumia SMS kwenye inbox zao wa Ebembe to the World, kuna ambao niliwacheki kabisa, niwacheki ila hawakunijibu kabisa, hawakunijibu. So niliona amekaa kimya hata hawanijibu chochote. So ikanibidi sasa nitafute watu wengine ambao nitafanya nao. Ikabidi nianze kutafuta watu wengine ambao nitafanya nao kazi zangu ili nikamilishe project yangu ambayo nilikuwa naitengeneza. Ya, na ndo kama hivi nimeshakamilisha project yangu na imeshatoka. Na namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kabisa, na imani kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kwa maana naona mapokezi sio mabaya, mapokezi sio mabaya kabisa.
Na pia kipi kilichokuhamasisha au kukushawishi wewe uweze kuandaa hiyo EP uliyoifanya?
Kilichonihamasisha kufanya EP hii, kwanza zamani nilikuwa nafanya muziki wa kundi, nilikuwa nafanya muziki wa kundi. Sasa nilitaka nifanye kitu cha utofauti kwa maana nimeshakuwa peke yangu sana, natakiwa nifanye kitu cha utofauti. So nikaona nitafanyaje kitu cha utofauti.
Ikanibidi nipate idea ya nini? Hii idea ya kufanya EP. Hii idea ya kufanya EP, kama nilikuwa nimeshaandaa mangoma fulani fulani nini. Na mtu ambaye alisababisha sasa kabisa kabisa sasa nipate nguvu kabisa na nipate niseme yeah, hii EP sasa, hivi sasa nitafanya EP, nitafanya EP kweli. Ambaye ninahamasisha sasa zaidi sana ni Doze. Doze ndio amenipatia ile confidence sasa ya kwamba EP yako utaifanya na itakamilika vizuri sana. Yaani usiwe na shaka kabisa. Yaani wewe usiogope kwa sababu ulikuwa kwenye kundi ndio hauwezi kuweza kufanya muziki wa kujitegemea nini. Yeah, na kweli nimefanya na naona mapokezi sio mabaya, namshukuru Mungu kwa hili kabisa.
Na ni upi wimbo wako bora au wimbo pendwa kwenye EP yako?
Ya, kila nyimbo kwenye EP, kila nyimbo ina maana yake, kila nyimbo ina maana yake kabisa. Yaani kila nyimbo ina ujumbe wake kabisa. Kwa maana kuna vitu ambavyo vishawahi kunitokea mimi mwenyewe hapa kwenye maisha yangu. Yeah, kuna nyimbo ambazo zipo kwa sababu yangu mimi mwenyewe kwenye EP, na kuna nyimbo ambazo zipo kwa sababu ya watu wengine. Yaani nishagaona vitu vinatokea watu wengine ndo. Yeah, kila nyimbo ina maana yake ya kipekee kabisa. Kila nyimbo ina maana yake ya kipekee kwenye EP. So unaona, yani mnaona gisi dunia ya sasa ipo kwanza, yani mapenzi siku hizi, yani mambo hayaeleweki, mambo hayaeleweki kabisa. Ya, ndio kwa maana hadi nimejiamulia kupatia nani EP. Yani jina ya EP yenyewe nimepatia Journey of Love, ambayo inamaanisha kwa Kiswahili safari ya mapenzi. Yeah. Yani unaona, yani mapenzi siku hizi, mapenzi ya kwa ufupi tu labda niseme, yani EP hapa ina ujumbe mkubwa sana kwa kila mtu ambaye yupo kwenye mapenzi au ambaye hayupo kwenye mapenzi kwa sasa. Kwa maana kuna nyimbo kwenye EP, kuna nyimbo ambazo zinamaanisha mtu yupo kwenye mapenzi sasa hivi kwa huo muda hivi na ana enjoy mapenzi yake sasa hivi. Na pia kuna nyimbo ambazo zipo kwenye nani, nikizani kuna nyimbo kama moja hii, yeah, nyimbo moja kama sijakosea, nyimbo moja ambayo ina relate sana kuhusu watu ambao wameachana. Yaani kama mmeachana na mtu hivyo hutaki tena hata kumuona nini. Yeah, kuna nyimbo moja ipo kabisa ndani ya EP.
Swali la mwisho ambalo linatoka kwa mashabiki ni kwamba wanataka kujua mashabiki wanapaswa kutarajia nini kutoka kwako Killman.
Ya mashabiki waondoe shaka kabisa, waondoe shaka. Mimi nipo kwa ajili yao. Na kazi ndio hii hapa, ipo tayari. Chakula kipo tayari, wameshaanza kukila. Ya chochote ambacho watahitaji nikifanye kwa ajili ya hii EP, kwa mfano wakisema nifanye video ya nyimbo fulani, nitawafanyia. Nipo tayari, nitawafanyia. Wakitaka video ya nyimbo fulani itoke sijui nini, yeah, nitawafanyia, nipo tayari, nitawafanyia. Na pia hata in the future labda kuna kitu ambacho wanahitaji labda nifanye collab na msanii fulani, pia nipo tayari kuwafanyia. Yani nipo kwa ajili yao. Nafanya kazi kwa ajili yao, sifanyi kazi kwa ajili yangu. Na labda kuna ambao hawajui sehemu ambao wanaweza wakapata kazi ambayo ipo tayari, ipo online tayari. Ya ni yani ukiingia online sehemu yoyote ile utasearch tu Killman Official. Killman Official, ikuwe ni YouTube, ikuwe ni TikTok, iwe ni Instagram, iwe ni Spotify, iwe ni Audiomack, iwe ni Apple Music. Yani sehemu yoyote ile unasearch tu Killman Official, utapata, yani utakuta kazi iko pale kabisa, utakuta kazi yote iko pale kabisa inakusubiri ili uisikilize. Na ukishaisikiliza unaacha maoni yako. Asanteni sana.
Naam, tulikuwa na Killman Official, Killman TZ kutokea Australia ambaye anafanya vizuri Australia na EP yake mpaka sasa hivi inachukua headline. Tukizungumzia ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi na ngoma yake pia inachukua headline. Bila kusahau wiki ijayo tutakuwa na mtu kutokea nchi zile za South Africa. Tutakuwa na mtu kutoka kwa Madiba, wafundi wa mapiano. Tutapiga naye story 1 2 3, na pia bila kusahau kwamba tunaandalia nguli wa mziki wa Afrobeat kutokea UK. Pia tutachagua sasa hivi tunachagua Marekani. Tutakuwa na Gaspar Square.
Pia tutakuwa na fighter kutokea kule USA next week. Basi tuwe pamoja. Ulikuwa nami G Director na hii ni EPA TV. Kama hujasubscribe, jaribu kugusa alama nyekundu hapo, utakuwa unatisha sana, na pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zetu zote. Cha ulikuwa na Director G, pia nyuma ya kamera yupo OMD, na upande wangu wa kulia ambaye anachukua reflector ni host wangu wa ukweli anaitwa M.